PUTTIN ameshindwa vita. Rais wa Urusi, vita dhidi ya Ukraine imemshinda, ndio kitu ambacho kinatafsirika sasa hivi. Maafisa wa idara ya ulinzi ya Marekani wamesema kuwa majeshi ya Urusi yamekamilisha shughuli zao na kuanza kuondoka katika mikoa ya Kiev na Chernihiv nchini Ukraine. Maafisa hao wameongeza kuwa rais wa Urusi PUTTIN amefikia hatua ya mwisho ya malengo yake ya kimkakati kwenye vita hiyo, ndiyo maana anaondoa majeshi yake. Taarifa hizi zinakuja siku chache baada ya Urusi kutangaza kwamba itaelekeza nguvu zake katika eneo la Donbas mashariki mwa Ukraine. Kulingana na tafiti zilizofanyika na taasisi za utafiti wa vita, vikosi vya Urusi vinavyorudi kutoka Kiev vina uwezekano wa kupata tena ufanisi wa vita kwa muda, ambapo kati ya vikosi ambavyo vimeondoka, kati ya vikosi 130 vya Urusi ambavyo vilitumwa Ukraine, vikosi zaidi ya 80 bado vimesalia nchini humo na vikosi vingine ndio vimeondoka. Kwa hivyo afisa huyo amesema kwamba huenda ikapatikana pia nafasi nyingine ya wao kurudi na kuanza kuendelea vita. Shirika la habari la Associated Press likinukuu afisa wa ulinzi wa Marekani ambaye yeye amesema kwamba idadi ya wanajeshi wa Urusi walioondoka ni takriban watu 24,000. Kwa hivyo bado Urusi inaonekana kama imeshindwa vita, lakini bado tena wanaweza wakaendelea na mapigano na vitu kama hivyo. Hebu drop your comment na uniambie kwa wewe unavyoona kwa upande wako taarifa ambazo umezisikia mpaka hivi sasa, unahisi Urusi kweli wanaweza wakafanikisha jambo lao na kushinda hii vita ambayo wameianzisha dhidi ya Ukraine, au ndo tayari tena PUTTIN ameshindwa kweli kama ambavyo inatafsirika sasa hivi? Mimi naitwa Merado, nikusii sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.